Jina naitwa Edi Makobo, ni afisa uhusiano TANESCO mkoa wa Tanga. Nipo hapa kuelezea hali ya umeme kwa kifupi katika mkoa wetu wa Tanga. Mkoa wa Tanga ulikuwa una changamoto ya kutokuwa na umeme wa uhakika kutokana na laini yetu ya Chalinze Hale kuwa laini ya muda mrefu. Kama tunavyofahamu, hii laini ya Chalinze Hale ni laini ambayo imejengwa mwaka 1964 na ina uwezo wa kuleta megawati 80 tu. Sasa hivi kazi ambayo inafanyika sasa hivi, tunafanya kazi ya kubadilisha kondakta kwenye hii laini ya Chalinze Hale ili tuweze kupata umeme mwingi kutoka Chalinze. Hii kazi ya kubadilisha laini ya Chalinze Hale, lengo ni kufanya mkoa wa Tanga kuwa na umeme wa uhakika. Kazi hii imeanza tarehe 3 mwezi wa 5 na itafanyika kwa kipindi cha wiki 10 kwa kila siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Ufanyikaji wa kazi hii utapelekea kuwa na changamoto ya upatikanaji wa umeme kidogo, ingawa kama mkoa tumejitahidi kupata umeme kutoka Arusha na pia tumejitahidi kupata umeme kutoka kituo chetu cha Pangani megawati 64, na pia ndio maana unaona toka tumeanza kufanya hii kazi hii ni wiki ya pili, na katika hizo siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili umeme umeendelea kuwepo ingawa tupate umeme kutoka Chalinze Hale. Lakini pia kunaweza kutokea vipindi vya umeme kukatika kulingana na hali yetu ya kituo cha Pangani, sawa, lakini lengo letu ni kuhakikisha umeme unapatikana wakati